Tanzania, karibu katika maonesho ya 48 ya Kimataifa ya Biashara almaarufu kama Sabasaba. Karibu katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA lililopo ndani ya banda kubwa la Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibu katika banda letu upate kufahamu na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uhifadhi na utalii kwa ujumla. Na kubwa kuliko, karibu ujionee wanyamapori mbalimbali tulionao. Kuna mnyamapori simba, kuna chui, kuna chatu, tuna mamba, tuna ndege wa aina mbalimbali ambao wapo kwa ajili ya kujionea. Karibu sana.
Mamlaka imeshiriki kwa lengo la kuwaalika Watanzania wote kuzijua fursa ambazo zinapatikana kwenye maeneo ambayo yako chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, ambayo ni mapori ya akiba, mapori tengefu na baadhi ya maeneo ya malikale ambayo yamekabidhiwa chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori kwa ajili ya kuyaendeleza katika dhana nzima ya utalii ili taifa liweze kupata kipato kupitia mazao hayo. Kupitia maonyesho haya, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ina fursa mbalimbali ambazo imekuja kuziuza hapa ili Watanzania waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kuwekeza katika fursa hizo. Fursa hizo, tuna fursa za utalii wa picha kwenye baadhi ya mapori ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, na fursa za uwindaji wa kitalii kupitia vitalu mbalimbali ambavyo vimeidhinishwa kwa mujibu wa sheria, na pia tuna fursa ya ufugaji wa wanyamapori kwa maana ya bustani, mashamba pamoja na maeneo ya uzalishaji wa wanyamapori wanaita breeding site. Yale ni maeneo ambayo ni muhimu na Watanzania wanaalikwa kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhifadhi wanyamapori kupitia uwekezaji wa mashamba na ufugaji wa wanyamapori kwenye maeneo ambayo ni yanakaliwa na raia. Kwa muktadha huo, kupitia maonyesho haya tunawaalika Watanzania wote waje kwa wingi wapate elimu na pia washiriki kwa namna moja au nyingine kuwekeza katika fursa hizo ili utalii uwe endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na manufaa ya kizazi kijacho. Karibuni sana.
TAWA
tunawakaribisha.